Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatano, juma la 16, kipindi cha kawaida mwaka C wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 16 aya ya kwanza hadi aya ya 5, aya ya 9 hadi aya ya 15. Na somo la Injili kutoka Mwinjili Mathayo sura ya 13 aya ya kwanza hadi aya ya 9. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu alitoka nyumbani, akaketi kando ya bahari. Wakamkusanyikia makutano wengi, hata akapanda chomboni, akaketi, na ule mkutano wote wakasimama pwani. Akawaambia mambo mengi kwa mifano, akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miamba, pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina, na jua lilipozuka ziliungua. Na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 60, moja 30. Mwenye masikio na asikie. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Wapendwa wasikilizaji, leo tutafakari maisha yetu katika somo tulilopewa na kanisa kwa ajili ya kupyaisha maisha yetu ya kila siku kiroho, lakini kadhalika na kimwili pia. Katika safari yetu ya tafakari kwa msaada wa Roho Mtakatifu, tuongozwe na ujumbe mahususi wa siku ya leo ambao ni maisha ya mwanadamu katika ufalme wa Mungu, ama twaweza kusema pia ufalme wa Mungu na maisha ya mwanadamu. Wapendwa, wainjili wa habari njema tunawafahamu kama Injili pacha, yaani Mathayo, Marko na Luka, wanaandika kuhusu mwanzo wa utumishi wa Bwana wetu Yesu Kristo unaofanana. Kutoka mwinjili Mathayo sura ya 4 aya 12 hadi aya ya 17. Mwinjili Marko sura ya kwanza aya ya 14 hadi aya ya 15 na mwinjili Luka sura ya 4 aya ya 14 hadi aya ya 15 pia. Injili hizi zimeandikwa kwamba mwinjili Mathayo sura ya 4 aya ya 17, tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Mwinjili Marko anaandika pia katika sura ya kwanza aya ya 15, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuamini habari njema. Wapendwa, hebu tujiulize na kudadisi mambo kidogo ili tupate kung'amua tunachokitafakari siku ya leo. Moja, je, ufalme wa Mungu ama ufalme wa mbinguni ni nini ambao Yesu Kristo anatuambia umekaribia? Lakini pia je, habari njema ama injili ni nini ambayo Yesu Kristo anatuhabarisha tuitubu na kuiamini? Tunaposoma Injili ya Marko sura ya kwanza aya 15 na Injili Mathayo sura ya 4 aya ya 17. Wapendwa, Kanisa Katoliki la Mitume linatufundisha kwamba ufalme wa Mungu au ufalme wa mbinguni ni utawala wa Mungu juu ya uumbaji wote kwa wakati huu uliopo, yaani maisha na uwepo wa watu hapa duniani na wakati ujao katika utimilifu wa nyakati mbinguni, ambapo Kristo atatawala pamoja na watakatifu wote katika utukufu. Huu ndio ufalme wa Mungu ama ufalme wa mbinguni. Turejee waraka wa Mtume Paulo kwa Timoteo, waraka wa pili sura ya pili aya ya 8, aya ya 11 hadi aya ya 13. Katika aya ya 12 imeandika, tukiendelea kuvumilia tutatawala pia pamoja naye, tukimkana naye pia atatukana. Huu ndio ufalme wa Mungu ama ufalme wa mbinguni ambao Kristo anatufundisha umekaribia.
Na Injili pia ni ujumbe wa habari njema ambao ni utimilifu wa sheria ya Musa na manabii katika mwana wa pekee wa Mungu, yaani Bwana wetu Yesu Kristo. Habari njema tunayopewa na Yesu Kristo na inayofundishwa na kutangazwa na kanisa tangu mitume na wanafunzi ama wafuasi wa imani ya Kikristo tangu kanisa la mwanzo, linafuata na kuchota mafundisho hayo ya ufalme wa Mungu kutoka kwa Kristo mwenyewe. Kristo kama sheria, Kristo kama amri, yote katika ukuu, mamlaka na enzi, Kristo kama msingi. Na haya yote yanajidhihirisha katika kanisa na ya Wakristo maisha yao ya kila siku. Wapendwa wasikilizaji, ufalme huu wa Mungu katika kanisa na Wakristo ni kazi endelevu katika mantiki ya Wakristo na watu wote kujibiidisha kwa neema ya Mungu, kukumbatia mafundisho ya Yesu Kristo, kuitafuta ili kuipata, kuitetea na kuishi ubinadamu wetu katika haki, amani na upendo. Katika maisha haya ya dunia tunapojiandaa na maisha baada ya utimilifu wa nyakati, yaani baada ya kifo chetu na hukumu ya haki. Wapendwa, huu sasa ndiyo ufalme wa Mungu na hii ndiyo habari njema. Yesu Kristo anatufundisha katika somo la leo, Mathayo sura ya 13 aya ya kwanza hadi aya ya 9, anapotupatia mfano wa mpanzi alienda kupanda mbegu, mbegu ambazo zilidondoka katika aina tofauti tofauti za udongo, jambo lililopelekea matokeo ya utofauti pia. Zingine ziliota, zilitoa matunda yanayotofautiana tofautiana pia, lakini pia zingine hazikutoa kabisa. Fundisho hili juu ya ufalme wa Mungu katika mfanano wa mpanzi tunapata pia katika Injili ya Marko sura ya 4 aya ya kwanza hadi aya ya 9 na Mwinjili Luka sura ya 8 aya ya 4 hadi aya ya 8. Wapendwa, ufalme wa Mungu ambao Kristo anatufundisha ni ufalme wenye haki, ni ufalme wa amani, kadhalika ni ufalme wa upendo. Ufalme huu, wapendwa, Mungu anaupanda katika mioyo yetu, katika dhamiri zetu, kama amri, kama sheria, ama msingi unaoongoza maisha yetu kama wanadamu. Kutoa matunda ya haki, amani na upendo kunategemea juhudi zetu katika neema ya Mungu kutimiliza adhima hiyo, kama vile udongo mzuri ulivyoweza kutunza mbegu za mpanzi na kutoa matunda ama mazao bora tofauti tofauti. Na kinyume chake, wapendwa, ni ukosefu wa kila lililo jema litokanalo na haki, kila lililo jema litokanalo na amani, lakini pia kila lililo jema litokanalo na upendo. Hizi ndizo sifa za ufalme wa Mungu na maisha ya mwanadamu ndani yake ya ufalme wa Mungu. Chuki, mafarakano, kutothamini utu na uhai wa watu sio sifa za ufalme wa Mungu ambao Kristo anatufundisha kutoka katika somo letu la leo kutoka Mwinjili Mathayo sura ya 13 aya ya kwanza hadi aya ya 9. Wapendwa, Kristo ndiyo mfano wetu. Kristo ndiyo msingi wa maisha yetu. Amewatuma wanafunzi wake hadi sasa kanisa kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu kwa watu wote kwa kufuata yale yote aliyotufundisha. Tunaporejea Injili ya Mathayo sura ya 28 aya 19, Injili ya Marko sura ya 16 aya ya 15 na kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya 6 hadi aya ya 8. Mwinjili Mathayo sura ya 28 aya 19 na 20 imeandika, nendeni basi mkawafanye watu wa mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wafundisheni kuyashika maagizo yote niliyowapeni, nami nipo pamoja nanyi siku zote, naam, mpaka mwisho wa nyakati. Wapendwa, bado kanisa na mtu mmoja mmoja ama Wakristo hatuna budi kuupokea, kuuishi na kutangaza ufalme wa Mungu ama habari njema, kama Kristo alivyofanya na kutuagiza nasi tufanye vivyo hivyo kama yeye alivyotufundisha katika Injili ya Mathayo sura 28 aya 19 hadi aya ya 20. Wapendwa wasikilizaji, kanisa la Kristo alilolikabidhi katika usimamizi wa mitume Linatualika katika nguvu jumuishi ya wanadamu kutambua na kuelewa umuhimu wa haki ya kijamii kama msingi wa pekee na muhimu kwa ustawi wa uumbaji wa Mwenyezi Mungu, ambamo mwanadamu hujenga familia, mwanadamu hujenga jamii ama taifa, kuakisi ufalme wa Mungu aliye chanzo wa hayo yote. Kiongozi mkuu wa Kanisa Katoliki Papa Benedikto wa 16 katika waraka wake unaoitwa Caritas in Veritate, yaani huruma katika kweli ama matendo ya huruma ndani ya ukweli, anasisitiza juu ya maendeleo jumuishi ya mwanadamu kiuchumi, lakini pia kijamii, kiutamaduni na kiroho pia. Pia Papa Benedikto wa 16 katika waraka wake mwingine wa kichungaji unaoitwa Deus Caritas Est, yaani upendo wa kimungu au upendo wa Kikristo, anasisitiza juu ya ushirikiano kati ya kanisa na serikali za kijamii katika kuhimiza haki ya kijamii, kulinda lengo msingi la jamii husika, huku ikiheshimu uchumi wa kila mtu mmoja mmoja. Zote hizi ni fadhila zinazotoa sifa za ufalme wa Mungu hapa katika ulimwengu wa leo. Fadhila hizi zinapandwa ndani ya mioyo yetu na Mungu kama mpanzi na mbegu katika udongo ambao ni nafsi zetu, ni dhamiri zetu. Wapendwa, tunapoendelea na tafakari yetu ya moyo mkunjufu na wenye shukrani, moja, tumshukuru Mungu Mwenyezi kwa yote anayotujalia katika maisha yetu ya kila siku: amani, utulivu, mshikamano, mafanikio binafsi au kikundi ama taasisi na jamii kwa ujumla. Lakini pili, tuzidi kumwomba Mungu katika kipindi kijacho cha uchaguzi, mapenzi yake yafanyike. Tatu, tunajiombea sisi sote, dhamiri zetu ziwe dhamiri zilizo njema katika maisha yetu ya kila siku. Tuishi tukimpendeza Mungu katika maisha haya ya dunia, tunapojiandaa na maisha baada ya utimilifu wa nyakati katika ufalme wa mbinguni. Mpendwa, ufalme wa Mungu na maisha ya mwanadamu. Ninakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Carlos Joshua na Chihangu wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.